Tena naomba mniazime masikio, nimekuja kumtoa huyu binti kwenye jumba la kishirikina.
Da, ndugu yangu, mikono yako inatota sana jasho.
Sijui ni wasiwasi au hofu niseme. Yaani ningetamani leo mzee awepo hapa.
Hebu nyamaza mzee gani? Yaani baba yako aache shughuli zake za kikazi aje atizame upumbavu wako hapa.
Ni ndio mwanao wa kwanza mama.
Mwanawe yupi? Aliyepotoka kwa kuoa kasichana ka uswahilini kachafu kabaya.
Yaani nampenda sana Vema, nampenda sana.
Wewe jidanganye tu. Nampenda, una uhakika naye anakupenda?
Bosi, tushuke ama?
Yaani mambo yako wazi kabisa. Watu wanakuja kuoa kwenye nyumba ya watu wasioelewana.
Kwa nini unasema hivyo Mwamini?
Wewe uone? Eh? Tumevaa sare tofauti mimi na kina mama. Na huyu Databu alohama undugu akaenda kujiunga kwa mzee Kikala.
Hebu usimtishe mwenzako lawama.
Simlaumu. Hata kama ingekuwa ni mimi ningepata nafasi ya kujiunga nao, ningefurahi vipi?
Uliipata ulivyoenda kwa Chiku Mwamini. Na ukaiharibu mwenyewe.
Nyie, hivi mnajua ugeni hapo nje unamtia tumbo joto mwenzenu?
Mimi mwenyewe kama siuoni hivyo, ninavyojikaza moyoni. Dada bado tu.
Usijali kipenzi, ni tayari. Namalizia kidogo tu.
Hata hivyo umeweza sana. Maana hata sikutegemea kama ungeharakisha hivi.
Asante.
Oho, muda tayari. Umependeza sana mwanangu. Natamani baba yako angekuwepo. Natamani na mzee Silanda angekuona.
Mama. Jamani. Mama tafadhali msianze kulia jamani. Huyu mrembo hapa ameshalia vya kutosha. Eh? Alafu mnataka alie. Mnataka bwana Adili akija hapa asiweze kuona urembo wake? Hapana bwana.